Ndio watu wanaanza kugraduate. But with the zeal, hiyo kitu Bwana Otwala amesema, if you have the zeal in you, kitu Bathsheba amesema, yani ukitaka kulearn, ukitaka kufanya, itakusaidia sana.
Change. Change. Yani loosen hapa yani loosen hapo.
Na vijana, unajua tunaogopa kubisha. The Bible says ask.
This one too.
Hiyo ingine ni seek, si ndio?
Loosen. Kwe loose.
Ask na seek ni the same wewe.
Usikaze. Kazua.
Inasema ask
Kazua alafu change.
or seek and you shall. Yangu inasemanga ask anyway. Ask and you shall. The next one ni
Sumu ni haka.
seek and you shall find. The third one, yes.
Bado kaiko mbaya.
Ni sisi Bible imesema wewe tafuta, uliza.
Kaza. Rusha unafungua.
Ask, the three letter word, uliza, ask. The only answer they can give you is a no. The worst. It's a no, hapana, haiwezekani. But it doesn't stop you from asking.
Ukitaka kugeuza kwa
Vile uliuliza kwa Frank Papani, saa hii umegraduate, still continue asking.
Ni hivi tu.
Unajua tumekaa na Churchill Show, tumelearn so many things kwa life zile hatukujua tutafunguka.
sawa.
By the way, ni sisi watuulizi. Clients out here don't have ideas on what to do. Hawajui. But saa zile utabisha mlango hivi, my friend, you'll knock one door, it will open every other opportunity you've been looking for. Shida yetu kama vijana ni uoga. Oh, but you need to present yourself also. Lazima upige tu luku. Ukiingia si lazima ukuwe na marashi, lakini nashukuru kuna tuleo.
Loli. Come.
Zinatuwekaga level moja na CEO, si hivyo ndio unasema? So present yourself, bisha milango.
Tutakuinspire.
Enda knock where you think there is an opportunity, go knock.
Nitakutana naibeba
Uliza, niwaambie mimi naweza fanya hii na hii.
ikikataa.
What can I be help to your organization? You will wonder na utashtuka. So hii kitu Frank amewapatia, the skill that you have right now, umegraduate. Hebu enda tu kae mahali, anzia kwa kibandasi. Just like a small shop. Like a small shop. And na uandike hapo phone repair. Si najua hizo ndio mnadili nazo. Watu wangapi wako na simu from Kabambe? Hiyo ni job, si ndio? From Kabambe. Na unajua watu wako na Kabambe ndio watu wako na pesa. Wewe ushaienda kwa M-Pesa ukapata mtu na Android. So mtu ako na Kabambe ni mtu ako na pesa. Hebu enda we just open phone repair uone vile wataanza kumiminika hapo. Na uamke asubuhi ambie Mungu, mimi nimefungua customer ni wewe unaniletea. Wewe mwenyewe ni customer wa hiyo biashara yako. Family members wako wangapi wako na simu? Sahi tukitoa 100% of us here, hizo simu tuko nazo, najua kuna ule tu screen. Siwezi kosa tukianza kuangalia screen imepasuka. To confirm. To confirm. Si kila mtu screen, kuna mtu tu hakuna screen imecrack. Can we confirm with someone? Tuanze na huyu. Lakini inaanza kucrack, unaona eh? Wewe yako, hebu yako. You see? Tunaona wewe ni customer wako wewe mwenyewe. Exactly. So it starts with you. If you believe in yourself, inaanza na wewe. Mimi nilikuwa nakaa hivi najipigia. Mimi nilianza kuact nikiwa class 2. Vile tunaulizanga kwa class, when you grow up what do you want to be? Me, I knew two things. It's either I become a footballer or I become an actor. Tulikuwa tunachezanga na kina Victor Wanyama, anaitwaje huyo mwingine? Ayub Timbe. We used to play football with them Mungwaro. Lakini mimi Mungu akasema mguu itakusaidia, rudi kwa mic. Nikiwa class 2 mimi nilikuwa sababu first mnaishi na single mother, hata hujui university utaingia lini. So mimi nilikuwa naomba tu Mungu, aki nikishamaliza form 4 mimi niko sawa, niko sorted. Mind you, mimi ndio first born. Nilimaliza form 4 hivi, the first employment. Na nilikuwa nimejiambia nijipate nikiwa watchman. Hapo ndio nilijipata. Mombasa ninalipwa 3200. Najua hiyo ni story za jaba saa hii. Na nilikuwa na siwezi fanya watchman nani mimi. Nilifanya 3 good years. Kilipo 3. Na sasa unajua first born huku ghetto, mnajua sisi tunaanza kuwa wazazi wa familia. Ndio?
Yeah.
Immediately umeanza tu job hivi pap. Oh, rent haijalipwa. Mtu brother yako amefukuzwa. Yes, sijui nini, hata wewe mwenyewe sasa. Lakini neema ya Mungu inatosha. Tupigie wazazi wetu makofi. So.
Nikang'ang'ana, nikafanya kazi ya kinyozi, nikauza masmoki, sijui nikafanya nini, vitu mingi, story mingi sana. Mimi nilifanya mpaka kwa moja. Sitasema ni gani. Nilikuwa nimekaa tu kwa chef hivi nanyoa. Sasa ilikuwa kama wanaitaka bureau. So ninapiga tu shape zangu, msee akakama hapo best ya huyo jamaa wa kinyozi. Vinini nataka kijana wa kinyozi. Akaambia hata huyu ako sawa. Akaambia hiyo job inalipwa 2000 per day. Mimi kitu iliingia kwa akili ni 2000 per day per month, hiyo ni how much?
Peleka kwa kaa nyuma yake hivi kidogo.
60. After form 4. Hey, nikaambia bro, mimi hata sitaki kujua, twende. Nikaingia kwa gari, wa shu, nikajipata kwa gate ya mochari, nikasema ngoja, wait.
Mweke kidogo.
Tunaenda? Sema si umesema unataka kazi? Kazi iko huku. Ai, ya kufanya? Nasema unajua maisha ni kitu tofauti sana. Nikamwambia ninajua hivyo. Lakini mochari ninaenda kufanya nini? Nikamwambia sasa huku ni kunyoa wale. We are all candidates to death, si ndio? But hatukufi saa hii mpaka tufikishe 100 and above. Amen.
Amen.
Kaingia. Kaambiwa sasa, nikapigwa kwanza inaitwa orientation. Naingia unazungushwa compound. Sikuingizwa huko mahali wanawekagwa wakikuja. Kapelekwa pelekwa huko nje kwa compound, nikaambiwa sasa kwanza utaanza kufagia huko. Hawaanzangi tu straight. Kaanza kufagia. The second day sijui mwenye alikuwa anafaa kuja hakuja, nikaambiwa sasa enda uclean huko ndani mahali wanakujanga. Nilikuwa natetemeka, nikaambia Mungu, we, hata kama unataka kunitumia umenianzia pabaya, ungenipeleka mahali pengine. So I started cleaning na uoga yangu yote, ai, nikakuwa tormented the second day, nikaambia Vini kwa kinyozi, Vini manze, hiyo siku usiku nikaambia, mimi huko manze niko moja. Nikasema bro, jikaze, jikaze. Si ndio first. Mwanaume ni kujikaza. Hii kitu ya mwanaume muache by the way. Ati mwanaume ni kukauka, mwanaume ni kulia ndani, na ulipewa machozi ya kutoka nje inaenda ndani wapi? Lia, amani, toa, sawa? Mimi ni champion wa boche. Ukisikia inakuuma sana, piga nduru. Let them come to your rescue. Wasiseme ati, angetuambia, ungemsikiza, sema. Let them judge you. Sawa? Yeah. So mimi nika clean, Vini akani encourage. Ati mwanaume ni gili bana. Sasa mimi nakulipanga hapa kwa kinyozi 10 bob. Nikinyoa mtu mmoja, ng'ang'ana, nikang'ang'ana. Day 2, day 3, nikaambia sasa wewe unaanza kunyoa hawa si. Ni kung'ang'ana. Sawa. Nilikuwa najaribu kufunga macho lakini wapi. So we had that guy yule anatusaidia. Kang'ang'ana, but sometimes si wote hukuwa sober wakifanya hiyo kazi because when mtu anatoka huko amepigwa mob justice, my friend, you need to serve them. You need to clean them. You need to. Nikaendelea. Kitu ilifanya niwache, sikumaliza huko mwezi. Mimi ilifika Friday, best yangu ule tunakaa na yeye ghetto akaletwa. Ule tunalala na yeye kwa nyumba moja. Nilikuwa najua alikuwa mwizi. Usiniambie hujui best yako. Hata wazazi wanajuanga watoto wao ni wezi. They know. Hata bibi ya mtu anajuanga mtu anafanya kazi gani. They know. Si ni ukweli? Best yangu ule tunalala na yeye akaletwa amepigwa mob justice. Hapo ndio nilisema Mungu, kama hapa ndio ilikuwa full stop. Nikaenda nikapatiwa pesa zangu. Ilikuwa 8,000, sijui 10,000. Nikawachia hapo one week, I did it for one week. Nikawacha, nikarudi kwa kinyozi kunyoa. Then hiyo ilikuwa before niende kuwa watchman. Then wakati nilikuwa watchman sasa ile supermarket nilikuwa nachunga Mombasa, nikaichunga vizuri sana kama yangu. Na nikaambia Mungu siku moja hii job, this is not where I want to be. Nataka kuwa mahali. So nikachukuliwa kama office messenger. Walifungua branch ya hiyo supermarket hapa Nairobi, Parklands. So I did it for 2 years, wakafunga. Nikasema mimi kazi ya kuandikwa sitaki tena. Nikaanza usanii 2010. Nilikuwa nakuja na kuuliza, Mugo unaweza Otwani unaweza kama unaweza kuja. I started with set books. That is how I formed Creative Generations. Mlikuwa mnaona Creative Generation?
Yeah.
That is how I started. Nikaform, tukapatana na mchungaji.
Hao walikuwa tulikuwa na rehearse in a center like this Kawangware. So sisi tuna rehearse asubuhi, hao na rehearse jioni. Then wakakuja, nikamuona, nikamuita, aka cross over, tukaanza. Sasa kuna competition tulikuwa Churchill alikuwa akuje kama mentor. Nikasema sisi hata si hiyo kitu tunafanya, Churchill atuone. Finally final za kukuja, tukaumia roho, lakini tukazidi kuendelea. Tukajipeleka wenyewe Carnival. Carnival kuingia huko, mind you, hii safari niko na Mungu wangu tu peke yangu. Wazazi wanasema nishakuwa mwenda wazimu juu nina act huko kwa kijiji. You know what we used to do ilikuwa skits. Tunaingia kwa soko ni kama mademo wanatufaitia, na Wakenya mnapenda tu ujinga. Mkiona sarakasi kaa hizo mshaanza kurekodi. Hey! Sasa unajua ninaaktia mtaa. Mama mwingine ananijua vizuri sana, anakuja, "Asichana yake mnapigania. Huyu kijana hana kitu kwao, hata mnapigania huyu kijana." Kabla wa realize ni acting, si tusha act, tumemaliza, tumeenda, tumelipwa na organization. That's how we started. Tukaenda Churchill Show siku ya sisi, the first day tulikanyaga Churchill Carnival. The first, Terence was our creative director. The first day tulikanyaga tu hivi, ndio the first day tulichukuliwa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Mungu makofi. And that is how my life changed, my family life changed, and niko hapa nalipwa pesa ndio hiyo. Sasa hiyo ndio kazi nafanya na ndio mnanisikiza mkigraduate. Hallelujah. Now, talent yangu mimi nimesoma, niko na degree in mass communication na sikulipa school fees even a single cent. Zetech University. I graduated in 2017. When tuliwaperformia India party, Vice Chancellor akatuuliza, mnaweza taka kurudi shule? Nikasema eh, kwa sababu mimi nilikuwa nishamaliza form 4. So mwenzangu kidogo, mimi nikarudi nikafanya na nikagraduate, I have my degree, sikulipa. In fact, nilikuwa Zetech na nalipwa. Ninawamarketia at the same time nalipwa, at the same time wanalipa school fees. So mimi nilisoma free wakinilipa. Hallelujah. Unaona Mungu ni mkubwa. So do what you love, it will bring what you want. Period. Na usi avoid process, hakuna shortcut. So mimi kuingia huko ndo nikabaia madhe, nikasomesha mandugu zangu, sasa nikakuwa mzazi kwa baba yangu. Unajua sasa like Jomo, uko wapi Jomo? Jomo, unajua Jomo Kenyatta. Uhuru anasemanga mimi ni baba ya baba yangu alikuwa the first president. Mtoto wake Jomo anasemanga my father was the fourth. Yaani anatumia jina ya baba yangu, anatumianga mimi ndio baba ya mtumishi. Amekula mchele huko kwa kijiji na jina yake. But you work hard, eh? Make a name. It will introduce you to so many opportunities. Work hard until you don't need to be introduced, my friend. Sawa? So to keep up the good spirit as youth, tubishe milango kama tuacheni fear. Ati nikienda kuuliza pale wataanza kuniuliza Jalango alipata kazi ya Kiss 100 without a degree but confidence. Unauliza watu wa degree wako wapi? Wale hawana, asante tuonane. Haya, wale wamefanya mass communication huku, wale hawana huku. Haya, nyinyi hamuna, tuonane. Wale wa degree, Jalango anaenda tu. Haya, sasa kwa nyinyi walibaki 50. Kwa nyinyi 50 nao tunataka wale wako na experience ya media huku wakatoka like 45 wakabaki watano. Jalango. Haya, nyinyi watano sasa tunataka kuingia kwa hiyo room. Jalango alipoingia kwa room akasema, sikizeni, mimi sina makaratasi. I have nothing. But the person you are looking for for this job ni nani? Mdosi akasema, I think I love this guy. Hivyo ndio Jalango alipata job ya Kiss 100. Alipoanza ndio akarudi sasa shule kutafuta degree. You see, confidence will sell. Uza paka, ukiambiwa uze hii kiti, uze ni kama unauza gold, but ni plastic. As Kenyans as always, si ndio? Haya. Ilikuwa tufike tu hapo kidogo story, motivation si mbaya, alafu tuenda kwa bwana Ronald Nyang'ori. Mpigieni makofi. Nimesikia huyu ndio mwalimu. Mpigieni makofi teacher. By the way, mimi kama si mwalimu kunidiscover primary, singekuwa mahali. Karibu sana.
Hi guys. Mambo? Yes, confidence, ndio? Confidence. Hata mimi niko hapa na confidence. I remember it was 2022.
Acha nichukue out of context kidogo. I was at Frankie's Foundation as a trainer and there's a guy came there anaitwa Tumbili and Felix Omondi. Yeah. These are the, pamoja na Mtumishi, these are the A-list artists in Kenya. Si mnajua? Ukimention tu Mtumishi is everywhere. Ukimention Tumbili, Felix Omondi, Eric Omondi, ni wase wako wanajua, wanajulikana, si ndio? So these guys came, then tuliongea, then nikamwambia I have a talent, wakaniambia come tuongee.
Sina wewe.
Okay, tulienda tukameet KNT, Kenya National Theatre.
Sasa utaduaje sasa?
Then ikiwa huko kulikuwa na this show ya Tumbili ya in Africa Prince of Comedy, yeah.
Hapa lakini acha picha mingi. Kwani haishi?
Ilikuwa inafanywa huko hivyo. Then venye nilifika huko, okay, nilienda kwa audition zimefanyika, the artist wameshapewa platform.
Nimebonda.
Then nikapigia Felix Omondi simu nikamwambia ndio nimefika hapa UoN, nini kinaendelea huko?
Imejaa.
Akaniambia wewe fika tu, there's guys there, just mingle with them. Nilifika pale nikapata Butita, nikapata Tumbili na nikapata Felix was not around. So Tumbili akasema, aliniuliza, "Bro, unafanya rehearsal, umekuja rehearsal?" Mimi nikamwambia hapana. Nilikuwa na ile uoga ile kusema ai, wale wasa walikuwa pale mazee wale unaweza simama tunaongea. Nikaogopa tu because nilisikia vitu walikuwa wanaongea their presentation, the set zao nilisikia, nikasema hapa hivi, hapa nitapanda mlima, tunataka kupanda mlima. Nikasema hapa nitapanda mlima. Ai, nikaogopa. So there's another comedian anaitwa Chief Janam akaniambia, "Bro, just try it. Wewe ongea kitu yote tu yenye unaweza sema tusikie." Then nikajijaza tu confidence. Hivyo ndo nilipewa platform kwa hiyo show ya TV, hiyo African Prince of Comedy. And that's how I came to be familiar with the Mtumishi, the guys like Felix Omondi, Tumbili, yeah, unaona confidence. And also wakaniambia, "You have a good set. So what you do, just jifunze tu kushika mic." Hiyo peke yake. But nilipiga set, I think hiyo show ilikuwa, it was a very good show. Akina Butita walikuwa, akina Mungai, nani nani. It was a very good show. And I appreciate, I thank God that anywhere anybody talks about confidence, it's something that is real. You need to have confidence for you to achieve what you want in your life. Si ndio? Yeah. And what I can tell you is that pia mimi na appreciate Frankie's Foundation, mahali wamefikisha vijana na mahali wamefikisha wase kama sisi. Mimi I was just a trainer, not even a trainer, I was a student at Frankie's Foundation some years back. Nilikuwa student, nikamaliza kusoma Frankie's Foundation, wakanipatia nafasi ya kufanya kazi pale kama engineer. Nikakuwa hapo hivyo kama engineer for some years kidogo, then Frankie's Foundation akanipea nafasi ya kuwa trainer. So program ikakuja kwenda kule Kajiado kupeleka hii program Kajiado ya kufunza hizi ICT skills. Then Frank akaniambia, "You will go to Kajiado, utafanya kazi huko." And that's how tulienda huko hivyo, tukapatana na hawa vijana wa Kajiado and I think they are happy for what they got, si ndio? Yes, mmefurahi chenye mlipata huko. Hata mimi nikitoka Kajiado, are you safe? Nikisema leo nimetoka Kajiado, si mko sawa? You have established yourself, mko na shops, at least you can talk to one another, msaidiane huko, si ndio? But still mkuje mtupate usaidizi mahali mnataka, si ndio? Yeah, mi bado niko and si tu students wa Kajiado peke yao, everybody here. Ni approach, nitakusaidia kama trainer huko Kajiado. Approach anybody, hata student wa Kajiado mu approach wakina Griffiths, si ndio? Yeah, watawasaidia wakina Julius watawasaidia. And mi sitaki kutake time yenu sana because mimi sijuangi ku give time, naweza ongea for long. Naweza ongea for long na niko hapa na 5 minutes. So mi nataka kuambia the only thing that itakufanya hii maisha utoboe ni heshima. Heshima na kumwamini Mungu na kumwogopa Mungu na bidii, si ndio? Yeah, just trust in God. Pray, pray, pray. Just pray. Na ujue mambo yako itakuwa sawa. Just believe that everything is going to be okay. Wacha kujipea pressure so imekataa nini nini. Time itafika, everything will be okay. Si ndio? Yeah, hata mimi nilikuwa kwa level nilikuwa nimesha give up na maisha. Nikasema wacha ikae venye ikuwe venye kunaenda, but somebody encouraged me somewhere akanipatia nafasi nikakuwa somewhere. Sawa. Yeah, so nyinyi Mimi sisi bado tuko as trainers, kuna pale Frank as CEO, kuna these are family, si ndio? Yeah, these are family. Approach anybody atakusaidia, si ndio? Yeah. Thank you guys. And I appreciate you all. Si ndio? Yeah, these are very mmepiga hatua kubwa sana kufika mahali mko. Like some of you here wanasema they are graduates from the universities. Some of you, yeah, si ndio? Yeah, I appreciate you. Si rahisi mtu ametoka kampo tena anakuja huko anaanza kufanya mambo ingine, unaona? Yeah. And some amesema for me to handle watu kama wao ilikuwa ni ngumu, si ndio? Yeah, msa amesha graduate ametoka kampo tena anakuja tufunze. You see, it's a very tough thing. Yeah, so I just appreciate you, sir, and your guys and your colleagues wenye mlikuja kusoma, sawa? And everybody here mwenye uko kwa level yoyote, I just appreciate you level yenye uko because sio rahisi. Sio rahisi. Sawa? Yeah, thank you.
Thank you. Wapi makofi ya Bwana Ronald?
Thank you so much.
Mpigeni makofi mzuri tafadhali. No, appreciate him. Unajua kwa nini nashinda nikisema clap clap clap? Hata wewe ukikuja hapa si unataka tuku appreciate. Tumu appreciate vizuri. Now I want us to have a breaker. Niite huyu ndugu yangu. Unajua mimi mahali nimesomea Kawangware. Nimesomea Kawangware. Na unajua masomo ya Kawangware. Wangapi wanajua Lavington? Ushaisikia Lavington, eh? Karen, Runda. Unajua masomo. Now, let me tell you, hakuna mahali tutawaita aje sasa. Hakuna mahali mababi wako na ghetto hakuna. Kibra, Karen. Kawangware, Lavington. Runda, sijui panaitangwa aje. Lazima kuna kaghetto tu because these people are serving these people. And that is how God has created. Kwani Yesu alizaliwa wapi? Eh? Kwa zizi la ng'ombe in a manger and he became a king. Vitu mzuri hutoka huko huko chini. Gold inatokanga wapi? Hapa juu. You have to look for it. So inatoka, lazima utafute. Mahali nimezaliwa Kawangware, mimi nimezaliwa born and bred school, nilienda tu China's Boys hapo kidogo ndio nikarudi. Maisha ya Kawangware na Lavington ni very different. Even teachers, the way they teach in Lavington, systems za masomo ni tofauti. Ukienda Karen, Lavington, huko ni Montessori, IGC, International, unajua IBC, vitu kama hizo. Even the way the teachers come in class and start teaching, it's very different. They teach, unafundishwa na ile kitu una associate nayo kila kitu kila siku kwa maisha. Ukienda huko Lavington, Karen na Runda, mwalimu akiingia kwa class, hata vile ana associate na wewe unasikia A for apple, B for boy, C for cat, I for iPhone, W for Weetabix. Hizo ni vitu kwa sababu I'm very generous. Hata school fees analipa mtoto. Wewe unafikiria unaweza lipa school fees ya 800,000 ushautie mtoto, eh? Aje? Sisi kwetu ukikuja Kawangware ni system yenyewe ndio sahii wanachange kwa CBC. 8 minus 4 minus 4 you get 0. Hiyo ndio system yetu sisi zile tumesoma Kawangware Primary. Hata mwalimu akiingia kwa class yenyewe akianza kufundisha sikia A for apple, B for bonoko, C for shomerea, D for doda, I for idadi, N for landlord amekujia rent mapema. Kwa hizo ndio vitu tuna associate nazo kwa mtaa kila siku. Afadhali kwetu ukienda Kisumu kwa kina Otwali inakuwa ni siasa, si masomo. A for Agwambo, B for BBI, C for Supreme Court, D for democracy, I for IEBC must go, T for tear gas. Pigie viongozi wetu makofi. Na hiyo ndio now wacha niite huyu ndugu yangu Mr. Commander alafu atupigie entertainment, then nikaribishe mgeni on behalf of parents. Bro, usiwahi choka. Usiwahi choka. Hii safari ni si mchezo, lakini usiwahi.
Asante sana. Asante sana mtumishi. Unasema God akubless. Wewe ni mmoja wetu, umesimama na Frankie's Entertainment, umesimama na Frankie's Foundation.
Mainjinia wote kwa wale wanijui, mimi naitwa Kamanda Wana, niko under Frankie's Entertainment, sio foundation. Sasa pale entertainment unapata kwa watu walianza pale ni akina Kamanda Wana wakiwa na Mr. Frank. Mimi nilikuwa street boy, story yangu yote iko pale kwa system. Unakwenda pale kwa social media platform unanifollow, historia yangu yote iko pale kuanzia mwanzo, iko pale kwa Frankie's Entertainment, iko kwa Kamanda One social media platform, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe YouTube, unakwenda pale na video zote wamenipromote, si ni Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana. That's why wakati nasikia uwaga mna graduate na make sure nafika pale angalau nyinyi pia.